Wakili wa kujitegemea Fatma Karume ametumia ukurasa wake wa X, zamani ukiitwa mtandao wa Twitter, kukemea suala la fujo zinazofanywa na mashabiki wa burudani kwa wasanii wao, hususan tukio alilofanyiwa mwimbaji Zuchu baada ya kutupiwa vitu juu ya steji. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake ameandika kuwa inahuzunisha sana, mnakwenda kustarehe halafu mnatupa chupa kwa mwimbaji. Something very wrong with the aggression in the society. Kuna wakati want to give up. Huu ni ujumbe ambao Fatma Karume ameweza kuuandika kupitia kwenye mtandao wake wa X. Sasa tukio hili bwana limeweza kuchukua attention kubwa ya watu wengi kwa kile ambacho kimeonekana kwamba mashabiki hawajafanya kitu kizuri kwa msanii, kwa sababu kitu hiki kinaweza sababisha kwamba watu wakakosa burudani kwa miaka mingi zaidi kutokana na kitu ambacho wamekifanya. Watu wa Mbeya bwana walimtupia Zuchu baadhi ya vitu na hadi kupelekea yeye kuweza kususia show na kuamua kushuka jukwaani, kitu ambacho kwa kweli kilimvunja moyo Zuchu, lakini vile vile kilihatarisha usalama wake, kwa sababu kwenye tukio ambalo limetokea ikafika sehemu mpaka ma security wakaweza kuingilia kati na kuweza kumuondoa Zuchu stejini. Sasa Fatma Karume ameamua kupaza sauti ili kuweza kukemea kitendo hiki, japo kuna watu wengi sana ambao wanaendelea kukemea kitendo hiki ambacho kimefanyika, wengine wanakilaani kabisa. Zuchu mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram naye aliweza kushare posti hii ya Fatma Karume na kuweza kuweka emoji ya pini. Emoji ambayo ameweza kuiweka ni kama vile amechukizwa na kitu hiki ambacho kimetokea na hakijamfurahisha kwa upande wake. Sasa yeye bwana ametumia posti ambayo imeweza kupostiwa na moja chombo cha habari hapa Tanzania kwa kuweza kuchukua na kuweza kuishare kwenye story yake ili kuonekana kwamba na yeye ameunga mkono kitu ambacho watu wameendelea kukiongelea ambacho kimemtokea yeye mwenyewe. Sasa tunaendelea kukupa taarifa zote kwa hili tukio ambalo Zuchu linaendelea, kwa sababu ni tukio ambalo watu wengi wamelichukulia katika namna tofauti na kuna taarifa nyingi zaidi zitazidi kutoka hapo baadaye. Ni kuombe kabisa mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Lakini vile vile mtazamaji, ni kuombe kama wewe ni mfanyabiashara, basi Sponsored Ads Tanzania wao ndio suluhisho la biashara yako. Watakupatia mbinu bora kabisa ya kuweza kutangaza biashara yako. Hii ni ZTV.